Online TV.
Ninawasalimu wote kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Imempendeza Mungu leo kutuweka pamoja katika chombo hiki muhimu ili tuweze kuongea na Watanzania. Jina langu naitwa Nabii Dr. Kennedy Elimu Mwasumbi. Ni kiongozi mkuu wa huduma ya Tanzania Itubu ambayo inazungumzia amani, aidha kuombea amani na kuzungumzia habari ya utulivu wa nchi yetu kwa ujumla wake, maadili katika taifa letu. Kwa mimi kama kiongozi na kama mtumishi wa Mungu, neno tu Tanzania Itubu ni huduma ambayo imejumuisha madhehebu mbalimbali. Mpaka sasa hivi tuna watu madhehebu aidha huduma 49 kwa hapa Dar es Salaam. Lakini ukijumuisha na mikoa mingine ni madhehebu mengi sana yanaunga mkono hii huduma ya maombi, kwa sababu sio dini wala dhehebu, ila ni huduma ambayo inashughulika na taifa kwa kiwango kikubwa. Wakati wa mema yanapokuwepo tunayazungumza, wakati wa matatizo yanayokuwepo tunayazungumza, na kama yuko mtu anatoka nje ya mstari pia tunayazungumza. Kwa haya yote tunayafanya kwa pamoja, kwa faida na kwa masilahi ya uponyaji wa taifa letu, na pia wananchi waendelee kukaa kwa amani. Mbali na hapo, pia hata wanaotawala kama vile rais na bunge na viongozi, unaowatawale kwa uhuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amewaweka hapo kwa makusudi na kwa mpango wake. Sasa Watanzania, ninapenda nizungumze mambo kadha wa kadha. Nitakoti maneno machache kutoka kwenye kitabu cha Biblia, lakini pia nitazungumza na Watanzania jambo linalojiri mbele yetu ambalo ni kubwa sana, tunaita uchaguzi mkuu ambao ni Oktoba 28. Katika uchaguzi huu ambao uko mbele yetu, Mungu alivyo mwema na wa ajabu sana, anasema hafanyi jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii. Na anapojifunua anataka wale waliofunuliwa au kujua habari waweze kuwahabarisha wenzao, kwa sababu hata zamani tunaona Musa alikuwa anapata mambo alafu anawaambia watu na anawaambia wafalme. Na mimi ni mmoja wa watumishi aidha manabii walioweza kuona mambo tangu enzi wakati anatawala marehemu Benjamin Mkapa, ndio ilianzia hii inaitwa Tanzania Itubu. Nimekuwa nikiona vitu vikubwa katika ulimwengu wa roho na nikivileta peupe, na vingi nilivyovitabiri vimetimia, na vingine tumetengeneza pamphlet na kuwaeleza watu vile ambavyo wanapaswa kuwa na wanapaswa kutenda. Sasa leo imempendeza niongee na chombo hiki kwa faida ya Watanzania wote ili muweze kuelewa. Kutoka katika kitabu cha Nyakati, Nyakati wa pili ile sura ya 7, kuna maneno yako pale yanazungumza vizuri sana. Nadhani Watanzania mnaonisikiliza pande zote, mstari wa 14 na wa 15, maandiko yanazungumza wazi wazi. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mstari unaofuata wa 15 unasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, ukiyafuata sana haya maneno ambayo nimeyasoma kutoka kwenye kitabu cha dini ambayo yanajieleza wazi wazi, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekeza Lakini pointi pale anasema wakiziacha njia zao mbaya, Mungu akiombwa anasikia na anaweza kusamehe dhambi yao, lakini mbali ya kusamehe dhambi yao anasema ataiponya nchi. Watanzania mnaonisikiliza, kwa mzigo mkubwa ambao Mungu amenipa juu ya nchi ya Tanzania, kuzungumza na habari ya taifa langu na kanisa la Tanzania na waombaji kwa ujumla, naomba jambo hili mlitilie umakini, na kila anayesikia habari hii amhabarishe mwenzake, na kinachokuja mbele yetu kinaweza kuwa ni kibaya sana au ni kizuri sana. Sasa uwezo wa kufanya kiwe kizuri uko kwetu, na uwezo wa kufanya kitu kiwe kibaya uko kwetu, ingawa Mungu ndiye msemaji wa mwisho katika jambo hili ambalo tunaliendea. Ndugu wa Tanzania, katikati yetu Mungu alinionyesha habari ya jambo hili la uchaguzi. Nilishangaa nikiwa katika maombi mazito, Mungu akaniambia, kwa kuwa una mzigo na taifa lako na waombaji wenzako na maaskofu ambao tuko pamoja, ninakuonyesha kitu kilichoko mbele. Kwa naongea kitu halisia wa Tanzania. Toka Januari mwaka huu nilipata habari hii. Sasa nilipopata nikadhani ni ya kwangu tu kuombea, lakini kadri nilivyoendelea nikapata mzigo kwamba ongea na Watanzania ili wajue, alafu wachague namna kufanya. Mbele yangu niliona mabasi matatu. Nilipoona mabasi matatu sikuelewa. Nilipoomba baada ya kuona haya mabasi matatu, nikaona yanataka kugongana, na kila basi lilikuwa na watu wamejaa ndani. Nikiwa naangalia wakati nataka kugongana yale mabasi, cha kushangaza Watanzania wenzangu, nikaamka kabla mabasi hayajagongana. Nilipokuwa nikitafakari, nikaanza kuomba, Mungu akanipa tafsiri. Haya ninayoyasema, Watanzania kama watapuza watakuja kukumbuka vitu ninavyovisema. Mungu hawezi kuruhusu mambo yafanyike mabaya au mazuri bila kusema na watu wake. Mimi niliambiwa na kutafsiria hayo mabasi ni yanasimama badala ya makundi matatu. Kundi la kwanza nikaambiwa ni basi lililobeba watu ni serikali ambayo ni chama tawala pamoja na serikali yake inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nikaambiwa hili basi la kwanza. Basi la pili ni la wapinzani ambao wanazungumza habari ya kutamani kutawala nchi hii. Nikaambiwa basi la tatu ni viongozi wa dini na watu wao, nao wana interest za kwao, wanatamani atawale mtu anayemtaka. Sasa baada ya hapo nikaambiwa, hebu nyanyuka utangaze, rais asikie, vyombo vya habari vikusaidie, wapinzani wasikie, alafu viongozi wa dini wasikie, na wakishasikia habari hii wawe na tahadhari kila mmoja, kwa sababu amani ikitoweka katika nchi hii, atakaye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.